Bosi wake Fred anapiga simu.
Okay.
Hello.
Hello.
Mimi ni bosi wake na Fred. Nina shida naye. Unaweza nikaongea naye?
Fred amesafiri tangu jana. Labda umpigie kwenye simu yake.
Simu yake haipatikani na amezima kabisa. Basi nashukuru kwa kunifahamisha.
Sawa.
Na siende mbali.
Sawa.
Na kuacha hapa hapa ili narudi kwa wateja wengine humo ndani.
Sawa sawa.
Lakini hiyo dawa hiyo
Sawa.
ukaitumia vizuri sana na wagonjwa wako. Wewe unawapa kidogo, dozi yao inatosha. Kwa sababu huko porini hamna miti siku hizi. Alafu kikao kilichopita wewe sikukuona. Tulikubaliana kwamba kwa mganga yoyote siku hizi anayekwenda porini alinde mazingira au anatoa kamzizi kamoja tu anauacha mti unaendelea, sio kung'oa lote. Kwa hiyo kumbuka kuwa unatangazia wote, sawa?
Sawa.
Asante sana Marunde, msalimie wana shemeki.
Sawa, sawa. Ah, sawa bwana Mchele, sawa.
Haya.
Sasa Mchele, nimekumbuka kitu kimoja kabla sijaondoka. Jana ofisini kwangu walikuja mabinti hao watatu. Katika hao mabinti watatu hao, wawili hao ni baba mmoja, mama huyu, mama mmoja.
Moja.
Walikuja pale kupiga ramli. Nikaangalia, nikapiga ramli, kuangalia kwenye ramli langu ikaonyesha kwamba mdogo mtu anatembea na mume wa dada yake.
Ehe.
Mimi sikuambia lolote, nikachengesha chengesha tu.
Yaani kumbe sasa kweli Marunde umekomaa.
Sasa miaka mingi, siku nyingi kabisa nipo kwenye hii kazi kweli, niache ukomaa bwana Mchele. Na hapa ni mjini.
Sheria chamba cha uganga ni lazima ukaipika ramli kabisa, ukaichekecha. Marunde ukaona wa mtu ni wa ndugu, na ramli imewashika kwamba kuna mbaya ndani yake. Tafuta akili cha kiufundi cha uganga, usiwaambie ukweli. Ukisema ukweli wana
Na mbaya zaidi kimefanywa na mtu wangu wa karibu kabisa. Hivi kwa mfano mimi ningekufanyia wewe, ungejisikiaje?
Lakini Dafeti, hilo sio jambo la msingi la kwanza kuliongelea sasa hivi. Cha msingi ni kutuliza akili yako kwanza, alafu tujue nini tunafanya.
Hivi Magi, unajua mume wangu alipo?
Sasa mimi najuaje Dafeti? Wakati wote tuko hapa tunashughulikia hilo swala. Au unasemaje Jessica?
Kweli kabisa Feti. Au
Una uhakika mjui mume wangu alipo, si ndio?
Ah, mimi sifahamu kabisa.
Mimi najua mume wangu alipo. Najua siku zote ambazo mume wangu halali nyumbani huwa analala wapi. Na kwa kuwadhibitishia hilo, leo nitawapeleka na nitawaonyesha anapolala mume wangu.
Wewe ni kijana wangu na ninakuamini sana katika kampuni yangu. Kuna kazi ambayo natakiwa nikupe wewe uifanye kwa ufanisi mkubwa sana.
Nimekuelewa mkurugenzi wangu, na kwa kuwa umeonyesha imani kubwa sana kwangu na kuhakikishia kwamba nitaifanya kazi hii kwa ufanisi mkubwa sana.
Huu ni upumbavu katika kazi. Huyu mtu anatupotezea mamilioni mangapi katika hii kampuni? Na waulizeni nyie, mbona mmekaa kimya?
Nyingi tu boss.
Pumbavu zenu nyie. Hamko makini katika kazi. Peter yuko wapi?
Yuko ofisini boss.
Mwambie namuita.
Sawa boss.
Mbona niangalie? Haraka! Na wewe nenda kaendelea na shughuli zako.
Sawa boss.
Pumbavu zenu nyie. Mnakaa tu hapa mnajadili maneno. Shit. Na wewe usio unawakaribisha hao, mnakuja mnakaa mnaongea ongea maneno hapa yasiyofaa. Ni marufuku kuanzia leo. Sawa?
Sawa boss.
Pumbavu zenu nyie. Ala.
Tutaendelea kukaa hivi mpaka lini? Maana mimi sioni mafanikio yote yale.
Haya maisha tutaishi hivi mpaka lini sasa?
Mdogo wangu, hujui uchungu wa mume. Nakuombea kwa Mungu uolewe. Ipo siku utaelewa nini maana ya mume.
Hey, wow, hello mmenoga lakini vipi? Mbona crew?
Make mmekuja full. Uso haya wewe. Usoogo ukatakata usovaa ukapendeza. Una nini sekembuke?
Ah, okay, kumbe mmekuja kwa shari. Hapa shari ndipo lilipo mama.
Mwangalie, huna lolote kila siku shoga yangu, shoga yangu, kumbe shoga nshogoe. Kumbe unamuibia mwenzie mumewe. Huna hata haya.
Mume?
Sakina.
Mume huyo yupi?
Unajifanya hujui.
Mume wako wewe?
Ndio.
Ndio nimchukue mie.
Wewe ndio. Uso haya wewe.
Mie tena.
Wewe huyo huyo. Ina maana
kwa hiyo yani mmetoka huko, mmejikusanya, mmejipanga, mmejiandaa, mje mnichambe mie. Shoga yangu naomba mnisikilize kwa makini, mjini niko kitambo baby.
Kwa hiyo
nimekuja siku nyingi, nimejipanga kwa sababu mmekuja mmejipanga. Mkanivalia black kama nakuja msibani.
Sakina.
Eti mje mnichambe mie, aka achana na mimi, wapange ndugu zako sio mie.
Mbona mnataka kujaza watu lakini?
Mtu mzima huyu mdogo huyu dada yako aliyepo mjini miaka nenda utanifanya nini wewe utanifanya nini?
Niache, niache.
Na bora umejiongeza kuokota. Maana huyu hata mume wake hawezi kuinunua. Eti mume. Wenye ume wenye wamezao wakiitwa na utapanda mbele. Mume wangu, wewe una mume.
Umeanza lini kusuka nywele hizi?
Taratibu muelewane.
Umeanza lini? Tangu ulivyomtembea na mume wangu ukamchukua ndo mpaka nywele hizo anakununulia.
My dear, hizi nywele kitambo baby, nywele kitambo. Kitambo. Na wewe achana na mimi. Fai kutulizwa na wewe. Nipishe. Nenda kwa dadako. Ah ah. Na iko siku utamjua anatembea na mumeo. Ndio utakuja kunifuata, kunitafuta.
Una lolote wewe, una lolote.
Nini?
Mwache Feti huyo anakutukana kati anatembea na mume wako.
Niache, niache, niache. Mwache. Mbona unapandisha mashetani au? Eti watu wazima.
Mungaembe wewe una lolote.
Mungaembe
Tafuta mumeo.
Bana, kikulacho kiko kwenye nguo yako dada. Unayeamka naye na kula naye. Iko siku utanitamani hata kuniona na utakaa mkate. Utanifanya nini? Eti niache. Utamu wa chai sukari babu, usiadaike na rangi.
Inatosha, tuende nyumbani.
Na bado ndo mjipange. Hamna haya, waona watu wenyewe ndio nyie vipakula mnakuja mjini juzi mkaenda kununga embe wenyewe, sio mie. Dar es Salaam kitambo mie nimeenda kwa ndege, nimeenda kwa baiskeli, msiojulikana, msiokuwa na haya. Hakuna kipya chini ya jua wewe.
Naona hii dawa. Hii dawa natakiwa uniwezie kwa kusema hivi. Kwa yeyote ambaye anatembea na mume wangu mimi, nataka awe kipofu milele maisha yake yote.
Dafeti, sio vizuri kumfanya binadamu mwenzio kuwa kipofu kwa sababu ya mwanaume tu.
Kwa ni vizuri anavyochukua mume wangu, si ndio?
Hapana, yule ni binadamu kama wewe. Mungu hapendi.
Kama namuona Sakina akiwa kipofu.
Sasa hii dawa unatakiwa ufike kule nyumbani, mlango anaoingiliaga Sakina. Usijali kwamba watu wengi wanapita. Hapa inamlenga tuliyemnuizia tu. Sawa. Unafika pale unaichimbia katikati ya mlango afu unaifukia hapo. Sawa.
Babu, hasa sisi hapa ndugu zangu wamenishauri. Wakaniambia sio vizuri kumtia mtu kipofu kwa sababu ya mwanaume. Kwa hiyo tu mimi nimeahirisha, nimeona nitampa adhabu nyingine.
Sasa hapo mnakuwa mmeharibu utaratibu wa dawa yangu. Kwa sababu mambo mengi nimeshakamilisha. Sasa sijui inakuwaje.
Ndio maana tukatanguliza samahani babu. Sisi tunaamini wewe ni mtaalamu. Kwa hiyo unaweza ukazuia tu haya mambo ambayo tayari umeshayafanya. Na tutatoa hela usumbufu. Tutatoa hela usumbufu babu kwa ajili ya dawa.
Weka tu hapo chini, weka tu hapo, weka.
Asante.
Sawa, lakini sio utaratibu. Sasa hapo tumemaliza, nyinyi itabidi mwende ya masuala kwenda kuichimbia, mimi najua nitaichimbia wapi. Sawa jamani?
Sawa, asante baba.
Ah.
Najua mimi ndo nimezuia kile ambacho umekipanga. Lakini sioni kama ni muda sahihi kuanza kufikiria hayo. Nachokuomba, nenda nyumbani katuliza akili yako kwanza. Halafu kesho tukutane hapa hapa. Kila mtu atakuwa ameshajua nini cha kufanya.